Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema linachunguza kwa kina tukio la kifo cha padri wa Kanisa Katoliki Patrick Francis Kangwa aliyekuwa na umri wa miaka 49, aliyekuwa paroko wa parokia ya Mbezi Mshikamano iliyopo wilaya ya Ubungo. Tukio hilo lilitokea tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 ambapo mwili wake ulikutwa katika tenki la maji lililopo mtaa wa Sokoine, jengo la Ottoman jijini Dar es Salaam katika makazi ya mapadri. Hayo yamesemwa hii leo na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza kifo cha Padri Francis Kangwa. Huyu alikuwa na umri wa miaka 49, lakini ni padri mwenye utaifa wa Zambia, ambapo kifo hiki kilibainika rasmi baada ya mwili wake kupatikana tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2022. Taarifa za uchunguzi zimebainisha kwamba Padri Francis Kangwa ambaye alikuwa ni paroko wa parokia ya Mbezi Mshikamano ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022, yeye na mapadri wenzake walifika kwenye kanisa la Mtakatifu Joseph, ambapo pale kulikuwa na ibada maalum ambayo ilifanyika, na baada ya ibada hiyo mapadri hawa walitawanyika, kwa maana pale kuna makazi ya mapadri, kila mtu alikwenda sehemu yake kwa ajili ya mapumziko. Baada ya mtawanyiko huo, padri huyu hakuonekana mpaka tarehe 15 ilipobainika kwamba mwili wake umeonekana kwenye tenki kubwa la maji lililopo katika eneo hilo hilo la makazi ya mapadri. Mwili huu ulikutwa ndani ya tenki hilo kubwa na padri huyu akiwa tayari amepoteza maisha. Uchunguzi wa awali ambao umefanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kiuchunguzi unaonyesha dalili za padri huyu kujiua. Hata hivyo, uchunguzi wa kina unafanyika ili kujua chanzo halisi cha kifo cha padri huyu Francis Kangwa ambaye alikuwa ni raia wa Zambia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.